Anaendeleaje huko?
Bwana Kilungule, tunashukuru. Kwanza tunashukuru wakubwa wamekaa, wameomba mvua, mvua imekuja. Lakini kidhati kabisa kwamba barabara zetu ndio zinaendelea, na vile vile kuna mashule, kuna pesa Mama Samia, tunaendelea kujenga madarasa. Kwa la msingi tuko vizuri.
Hali ya vijana kuondolewa katika barabara, kupangwa miji vizuri, Kilungule vijana wameitikiaje?
Kwanza linakuwa gumu kulipokea, lakini sasa hivi washalizika na washaona kwamba mama kweli anawapanga sehemu sahihi.
Tuje kwenye Wasafi Beti. Leo hii Wasafi nayo ameleta kitu kingine. Unaona tasnia ya mziki na mafanikio mengine haya ya ziada yatakuja kwa kiasi gani? Yeah.
Nadhani ushawahi kuniulizaga kwamba mziki unakufa au mziki unakwenda. Mimi nikakwambia mziki unakwenda. Na leo umeona matokeo mengine haya. Haya ni mziki kwenda. Kwa hiyo la msingi mimi nafurahi kwamba kuna vijana wa Kitanzania watapata ajira kupitia hapa, lakini na sisi tuna betting tunaweza tukapata kesho yetu kupitia betting hii.
Wasafi sasa hivi tutegemee nini zaidi ya haya mambo ambayo yanatokea kwenye music, au ni kwamba sasa hivi tutakuwa inawekeza kwenye vitu vingine zaidi ya muziki?
Kikubwa mziki ni njia ya kutafuta fursa nyingine nifanyeje. Kwa hiyo sisi tunaweza tukashukuru kwamba mziki ushaanza kulipa, na ndio maana umeona tumefungua TV, imefunguliwa redio, na leo tumekuja kwenye betting. Lakini bado kuna vitu vingi tunamshauri tuwekeze ili mradi tusaidiane huku mtaani, hususan vijana wenzetu. Wapo watu wengi, unajua haya malalamiko, unaona watu wengine wanamchukia Nasibu, hawa bado hawajafanikiwa, lakini wakiona wako karibu na Nasibu wakifanikiwa, kila mtu unakuwa hakuna maneno maneno. Na mwenyewe umeona leo kuna Mwijaku leo kaja, unaona kagoa ubarozi. Kwa hiyo hizo ndio zinazotakiwa tugawane fursa, lakini na fursa tayari Steve Nyerere kaongea pale na wewe ulikuwepo na umeona kwamba nini tumbo, kwamba shida yetu sisi ni tumbo, sio lingine. Mtu akiwa na tumbo lake vizuri mambo yanaenda. Naam.
Umekuwa ni mdau mkubwa wa muziki kwa muda mrefu sana na umekuwa ukisimamia wasanii mbalimbali, lakini kumekuwa na utofauti.
Naam. Naam.
Usimamizi wako kwa Wasafi umekuwa pengine na matokeo mazuri zaidi kuliko haya makundi mengine ambayo yaliwahi kusimamiwa. Nini hapo ulifanya?
Labda mimi niseme kwamba hakuna kitu kizuri kama kusikilizana. Kusikilizana ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi unaona nafanya vizuri kwa Wasafi. Kwanza msanii mwenyewe Nasibu ni msikivu, na vile vile ukimshauri anashaurika. Lakini kuna wengine ni waliopita kwangu, unamwambia hii moja anang'ang'ania mbili, hii mbili anang'ang'ania hii moja. Kwa hiyo mwezi mkaenda. Lakini Nasibu unapanga naye, anakaa kidogo anafikiria, lakini akija kutoa jibu anaona hii twendeni kwenye njia hii. Kwa hiyo la msingi mpaka Nasibu anafanikiwa, kwanza ni msikivu.
Ungetukumbusha sasa hivi majukumu ya Mkubwa Fella kwa Wasafi, kwa sababu tumeona Nasibu mwenyewe amekuwa kibrandi wasanii wapya yeye mwenyewe na kama kitambulisho hivyo. Sasa hivi unafanya nini Wasafi?
Labda mimi niseme kwamba sasa hivi mimi ni meneja, naweza ndo nikasema ndo meneja mkubwa kama nyani lile nyani zee. Mimi nikienda leo nasema bwana tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Sina maana ya kubeba begi leo au kuchukua CD nikuletee bwana, hebu naomba nipigie. Mimi sasa hivi nikishaongea na wewe kwenye simu, kuna vijana tumewachukua kama kina Makame, kina nani, kina wanaleta nyimbo au tunakutumia kwenye email yako, lakini kidhati kabisa kwamba mimi nipo mshauri mkuu. Mpaka unapoona sasa hivi jumba limejengwa, tulianza matofali, sasa hivi jumba lishakuwa kubwa, kwamba mimi ni mshauri mkuu pale. Nitaacha wadogo washindane, nikiingia mimi nakuja kutoa decision basi.
Hapo hapo kwenye ushauri mkuu, mashabiki wa Wasafi hususan wa Diamond Platnumz kwa mkubwa akisubiri albamu yake. Tudokeze kidogo, ni lini hiyo kitu? Maana nimesubiri kwa muda mrefu.
Yaani kikubwa kesho kuna video inafanyika Mbeya. Unaona wanafanya Mbeya video kesho. Kwa hiyo tumalize kwanza video ya huyo ya Nasibu. Ikishafanyika video ndio tutajua lini video, na tutaita vyombo vya habari ndio hivi vyetu, tutawaita, tutaambiana ukweli. Lakini tusikurupuke tu. Kuna swahaba mmoja anasema hakuna mtu hodari sana kama anayetunza siri. Kwa hiyo miacha nitunze kwanza leo, siku tutawaita. Mbona zinaongezeka?
Hapo hapo tuzoeane.
Naam.
Hapo hapo kwenye siri ilisemekana msanii mmoja fulani atakuwepo kwenye kwa Wasafi, lakini haikuwa ama haieleweki.
Naam.
Liweke wazi hili la Ancestor ilikoje?
Hili si level yangu. Siwezi kuzungumza kwa sababu haipo level yangu.
Okay, labda kwenye
Bado, maanake mpaka mwaka wanaisha tuishe kwa hii betting, tutakwenda mwaka ukishageuka tutaambiana, kuliko kuleta uongo leo na hivi vyombo vinakaa jamani kwenye mitandao huko. Leo nimeongea hivi, kesho nakuja hivi, na kesho kutwa haiko hivyo. Twendeni mwaka uishe tujue tunafanyaje.
Okay, Fella wewe ni meneja mkongwe sana, upo kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya muziki.
Naam. Tangu 98 sijui unasoma wakati huo.
Yes, 98 sijaanza hata shule.
Au sijui ndo ya kike unavaa, ya mwanaume unavaa.
Okay, turudi huku. Umesomea wasanii kwa muda mrefu sana. Turudi kwenye kazi ambayo unaifanya za meneja pia. Kuna kwenye issue ya mikataba. Kuna baadhi ya mikataba ambayo watu wamekuwa wakiongelea nyuma kwa wasanii wa WCB wanasaini mikataba ya maisha, ikimaanisha kuwa hawawezi kutoka, na kama wakitoka basi kuna pesa nyingi sana inatakiwa watoe, kama Harmonize tunaona alitoa milioni 600 kama sikosei, na juzi kati tuliona akiongea maneno mengi sana. Issue ya mikataba ikoje kwa hao wasanii? Kwa sababu naamini
Mimi labda niseme ukweli kabisa. Unajua ukinioji mimi kuhusu mkataba utakuwa kama tunakukosea. Kikubwa mtafute Mbosso, mtafute Rayvanny, mtafute Lavalava, mtafute Darleen, ujue je mkataba wenu ukoje. Lakini mimi leo nikizungumza nitakuwa labda najimegea mimi. Lakini kidhati kabisa mimi najua mkataba wa WCB ni mkataba unaofaa kwa kila msanii. Hizi peleche peleche hizi za midomoni sijui nisemeje.
Moja ya kauli ambayo ilitrend wiki kadhaa nyuma ni kuhusiana na uniwezi kiserikali, uniwezi kipesa, kama unabisha nipe mkono tushindane na vitu kama hivyo. Hii kauli ina maana gani kwako?
Mimi naweza nikasema hiyo kauli siwezi kujibia, ila naweza nikasema kilitafuta kitu kiiti tu na kikaiti. Lakini kidhati siwezi kuzungumzia chochote. Kwa sababu wewe chukulia msanii alikuwa hajatoka, msanii kaja katoka, msanii kafanyeje? Hivi hizi njia zote alizosaidiwa nyinyi kama waandishi habari hamzioni? Mtu mpaka jina anabadilishwa, anakuwa jina fulani, anakuwa jina fulani. Hamuoni? Hivyo kama tunataka tupate content tu tutalopoka tu.
Mkubwa Fella,
Lakini kama mnataka tuongelee ukweli na watu wajue huko, tutaongea ukweli.
pengine tusikuchoshe sana, tumalize na hili.
Hamna shida.
Wanasema aliyeianzisha ya moto ndio ameiua ya moto. Mbosso kwenda Wasafi na ya moto kupotea, na wewe ukiwa Wasafi, hii ina maana gani?
Labda niseme ya moto kwanza haijakufa. Jina kama jina lipo.
Sasa
Na sasa sikiza basi kwanza. Na sasa hivi kama umeona kuna vijana wapya na tushaanza kuwatangaza, na naamini Februari, yani mwezi wa pili ule, mtasikiza nyimbo.
ina maana ya moto inarudi.
Yaani sasa hivi wanafanya show. Au vijana nilikwambia wapya wanafanya show. Ila naamini nitaita vyombo kama hivi kuja sasa kuwatambulisha na meneja wao, kwa sababu nikiandaa kitu nafanya na meneja wao waende. Vijana wako wengi. Sasa hivi pale kwenye kituo changu kuna watoto 42. Sasa nikisema wamekufa, je, tunafanyaje? Au wale warudi majumbani mwao?
Kwa hiyo sio akina Aslay, ni wapya hao.
Ni wapya kabisa, na mtawaona. Nashukuru. Kuna mwingine?